Shalom, shalom, wapendwa wa Bwana, ni mimi wenu Shagayo Byankuba tena nakuja mbele za uso wenu kuwaambia yale ambayo Mungu anataka niwaeleze tena. Tuombe. Mtakatifu Mungu naishi mahali pa mbingu, Baba, ninakushukuru, ninakuinua kwa kuwa uko mwema. Asante Yesu, asante kimbilio, asante kwa kuniwezesha tena kwa kuja mbele za uso wako. Mungu, ninashuka chini ya miguu yako. Acha uonekane Mungu, isikuwe ni mimi ndio nitaonekana, lakini wewe uonekane Yesu. Acha ninene yale ambao umenituma kuwaeleza watu wako Mungu. Baba, usiniache Yesu, usiniache Mfalme, usiniache Yesu, usiniache Baba yangu, usiniache. Hakuna Mungu kama na Mungu wa Israeli. Ninakuhitaji Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, ni wewe Mungu mkubwa. Mungu, bila wewe mimi siwezi kitu. Yesu wa uzima, acha uende kujidhihirisha mahali hapa, naomba na kuamini, amena. Wapendwa, nitenda kuimba wimbo wa wokovu wa namba 274 ama desa 74. Ninafurahia kisima daima, kisima cha damu ya Yesu. Katika upendo nalindwa salama, nasifu Mwokozi mpendwa. Kisima cha maji kinabubujisha, kinaniletea uzima, na kando ya maji ninaburudika, ninashangilia daima. Nakaa karibu ya kisima hichi, naishi kwa maji ya hai yananiletea kupita kipimo, uzima na shangwe rohoni. Kisima cha maji kinabubujika, kinaniletea uzima, na kando ya maji kinaburudika, ninashangilia daima. Nakaa karibu ya kisima hiki, naishi katika uheri. Ufike upesi uliye na kiu, kisima kinabubujika. Kisima cha maji kinaburudika, kinabubujika, kinaniletea uzima, na kando ya maji ninaburudika, ninashangilia daima. Nakaa karibu ya kisima hiki, naona furaha na raha, na kando ya maji nafasi kwa wote waweza kupona kabisa. Kisima cha maji kinabubujika, kinaniletea uzima, na kando ya maji Ninashangilia daima. Haleluya! Kisima cha maji, kuko nafasi kwa wote, kuko nafasi kwa wote wenye kiu na njaa. Kisima cha maji. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, tunaenda kusoma katika kitabu cha Waibrania, Waibrania 9 mstari wake wa 27. Waibrania, Hebreu 9, Hebreu 9, Hebreu chapitre 9 verset 27. Tusome katika jina la Yesu. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Jina la Bwana libarikiwe. Wandugu wapenzi, kitu nitasema na ujumbe ambao Mungu amenipea ni huu nikwambie. Hii siku mbili nilikuwa niko nafikiria kuna mtu ambaye ametuacha, kuna mpendwa ambaye ametuacha, amekufa. Nikaanza fikiria kazi zake ambazo alizifanya hapa chini ya jua. Mimi nilikuwa niko nafikiria kwa kazi ambazo alizifanya hapa chini ya jua, inamaanisha nini? Ameenda njia mzuri. Mimi kama mwanadamu, Mungu halalaki, Mungu halalaki. Pale pale nikaona bananionesha huyo ndugu. Wakati nilionesha huyo ndugu, nikaona iko anatembea katika njia moja hivi zenye ziko amo giza giza, zenye hazikukuwa za mzuri. Alafu sasa nikakiaona bananionesha iko na fulusha, iko na fulushi mwana funga fasi mwa hivi, iko na fulushi. Hiyo njo gisi niliona. Sasa manake Mungu alikuwa ananikamilishia yale maneno yenyewe nilikuwa nafikiria, haiko njo gisi vitu viko. Nadhani wiki ilipita niliongea kuhusu watu ambao wanavaa nguo mweupe nao sivyo. Wanavaa nguo mweupe lakini ndani mwao wana tunyumba tudogo tudogo na bado wanatembea ndani ya matope. Bwana Yesu asifiwe. Kitu niko nataka ongea, tunasikia gisi nani inasema, gisi Biblia inatuambia katika kitabu cha Waibrania 9 na mstari wake wa 27. Baada ya kufa kuna hukumu. Kuko hukumu. Kuna watu wanafikiria akifa wala kijinyonga leo siku yake inaisha ama maisha yake yanaishia pale. Hapana. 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 Kuna hukumu. Na hukumu kisi utahukumiwa, utahukumiwa kwa mema na kwa mabaya. Kama wewe ulikuwa unaiba, usifikirie, ujue kwenye njia zako zitaenda. Na kama uko najivika nguo mweupe, unatuonesha si wanadamu. Najua kama wewe ni pasteri, najua kama wewe ni mwombaji, najua kama wewe ni bishop, najua kama wewe ni profete. Ndio gisi tunakujua ke tunaonaka nje. Lakini Mungu mwenyewe anajua hata kadudu, anaona kadudu ndani ya giza, kakidudu anakaona ndani ya giza. Sasa ujiulize na wewe, mwisho wako utakuwa wapi? Mwisho wako utakuwa wapi? Nilishtuka, nilipata mshtuko wakati walinionyesha kama ule ndugu alikuwa na kakitu kenye alikuwa anajitumikisha juu ya kujikinga. Biblia inatuambia katika kitabu cha Zaburi 127, Bwana asipolinda mji, wa ulindao wakesha bure. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana, sababu sio mambo ya rahisi.
Unajifanya mkanisa, unaimbaka, unaombaka, unahubiri, unatoa neno, unatoa sadaka, unatoa cha kumi, na kumbe kuna kitu ambacho kinye kinakuzuia. Niambie, mwisho wako utakuwa wapi? Sababu mwisho ndio iko natujustifie, mwisho ndio iko natuambia kwenye tutaishia. Mwisho wetu utakuwa aje? Uko na Bwana lakini uko na vitu vingine vya nje nje, unaolewa lakini uko na mambo mengine ya giza giza, unaenda mkanisa manake watu wote wanakujuaka weye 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 njoo weye njoo weye, lakini mwisho utakuwa namna gani? Mwisho utakuwa namna gani? Unajificha mkanisa na uongo hauachi, unajificha mkanisa uasherati hauachi. Sasa uko nafikiria kama unafichika watoto wa Mungu, unatuficha sie wanadamu. Yaani mie ninajua seme mama fulani baba fulani ni watumishi kabisa, ni watu wenye wanamtumikia Mungu kwa kweli na kwa haki, na kumbe ni uongo mtupu. Mungu hakuna, nilishasema hili neno, macho ya Bwana yanaona kila mahali. Hakuna manake hatuta hata kwenda kumwambia aseme baba, unaona ile siku nilipitwaka, nilifanyaka erere, nikafanyaka hivi, kama nilifanyaka kosa nijua fulani na fulani. Mbele za Mungu hakuna kujitetea, hakutakuwa kujitetea. Ukikufa leo utakuwa wapi? Ukikufa leo utakuwa mgeni wa nani? Sijui kama tunajiuliza haya maneno, sijui kama tunakuaga na haya maswali tukijiuliza, mwisho wangu leo kikatika, leo nikikatika, sababu yeye ndio anashika pumzi, yeye ndio anashika pumzi. Na maandiko yanasema kama tusiwaogope hao watu wenyewe wanafunga pumzi, wenyewe wanaweza wakaua mwili peke yake, bali tuogope yule ambaye anaua mwili na anaua na roho. Lakini tunaogopa wenyewe wanaua mwili. Yaani uko unaona pasta na pasta ana chochote, ana chochote kenye anaweza kufanyia, ana chochote kenye anaweza kuna ni wewe ufichame usifichame, afadhali tunatosha vitu yote arazani tukujue, tukutambue, tujue wewe ni nani. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, tujitahidi katika safari. Ninajua kama safari iko ngumu, lakini mwisho utakuwa wapi? Nilishtuka kuonesha kama huyu ndugu anaweza kaenda katika zile njia, na gisi nilikuwa nilimsifu kabisa, nilimsifu. Hata Wafransa wanasema l'apparence est souvent trompeuse, l'apparence trompe. Bafransa ndio wanatuambia watu ya dunia, l'apparence trompe. Sie tunasoma mumacho, yaani tunaona kimwili, anavaaga vizuri, anaongeaga vizuri, lakini roho. Na Yeremia akasema kuitambua roho ya mtu. Yeremia naye akatuambia, Yeremia 17:10 yake, roho ya mtu kuijua. Mungu atubariki sana na atusaidie, sababu ni magumu, ni magumu kuyaelewa na kuyatambua yale yaliyokuwa ndani ya roho ya mtu. Iko nguvu sana. Mungu atusaidie jamani. Haiko rahisi, haiko jambo rahisi kuteka ufalme. Ni kuendelea kumuomba na kuendelea kutusaidia, lakini niko nakuambia wewe mwenyewe uko na irizi, acha irizi, haitakupeleka fasi. Haiko irizi ndio nakusaidia. Kama bado hakuna mweko na kugusa ako ni juu Mungu angala na kutia kwa mkono. Irizi haisaidie kitu, haisaidi yake. Unaweza jikinga. Nani bengine wanasema, batu ya dunia wanasema aide toi le ciel t'aidera. Qui t'a dit que le ciel, que tu peux t'aider toi-même? Est-ce que tu es capable de le faire? Je ne pense pas. Je ne pense pas. Et je ne le crois pas. C'est Dieu seul qui peut nous aider. Dieu est capable de faire tout. C'est lui-même. Ni yeye Mungu ndio anatulinda. Shetani anakuwa mbaya sana. Unaenda kamata irizi ya ukingo, lakini kesho atakwambia utoe mtu. Na nakudanganya kabisa, na unajisikia bio, unaendelea kuingia mkanisa na uko alezi. Samani. Unaingia mkanisa uko alezi.
Satana azalaka Nzambe ya lokuta na Bible elobi azalaka lokuta moko okoki kondima te. Shetani ni mongo, shetani ni mongo, ni mongo, ni mongo, ni mongo, na Biblia inamuita kama ni Mungu wa uongo. Shetani ni mongo, asikudanganye, asikudanganye juu ya vitu ya dunia. Vitu ya dunia ni vya kupita, ni vya dakika 2 tu. Vitu ya dunia ni vya dakika 2. Ni kupita, tunapita. Yesu aliniambia, Shagayo, vumilia mateso yenye uko unapita amo ni ya dakika kidogo. Maana kuko raha yenye iko na yenye natusubiria, kuna raha yenye natusubiri. Sasa weye karaha kakidogo kakidogo, tuangalie venye waishapita, tuangalie venye wanapita, uone kama hatuna muda mrefu mudunia. Tuko wapitaji na wasafiri, sisi ni wapitaji na wasafiri. Aka kenye wanatuonjesha, aka pumzi kenye wanatupatia, tukatumikishe tukimtumikia Mungu, ikuwe ni juu ya kazi ya Mungu na utukufu wa Mungu. Hapana kwenda kutumikia shetani, hapana kwenda kwa wafumu. Mbona mfumu anakupatiaga na yeye peke anakia anakufa? Mfumu anakupatia irizi na yeye peke atakia atakufa. Mwenye anakupa irizi, anakupatia franga, anakupatia iri kama nini ya kutafuta franga, ye peke ni maskini. Mbona hatua zake wa ndugu? Mfumo anakupatia seme okay, njo fungulo wako wa gari, yeye hana tayo, yeye ni pieton. Hatujiulizake, hakuna kenye mfumo anaweza kakupatia, hakuna. Mfumo ni mfanyakazi wa shetani. Mfumo ni mfanyakazi wa shetani, hakuna kenye atatuongezea na iko tu na tuko tu tunajichimbia kaburi sie wenyewe. Kuko vifo mingi yenye kunafanya tuko tunasema ni wachawi, ni wachawi, na kuko vifo ingine yenye mtu yeye peke alienda jitafutilia, alipenda ni kitu yenye alipendea, alijipendea yeye peke. Mungu atusaidie sana. Mungu abariki kila umoja mwenye atasikia hili neno na kulishika na kuacha. Mungu akubariki sana ndugu yangu, wewe ambaye utasikiliza na kuacha. Jina la Bwana libarikiwe. Baba, ninasema asante kwa kuwa uko mwema, asante kwa kuniwezesha, asante Mungu kwa maana utaendelea kufungua masikio ya watoto wako Mungu, masikio ya kiroho, ili wapate kuelewa yale ambayo umesema Mungu kwa ajili ya hawa. Mungu usiniache kama la kunipitia, naomba na kuamini ni katika jina lako Yesu. Acha kila umoja aende kubarikiwa, naomba na kuamini, amina.